Wetu wanatembea wapweke badala ya kukuwa na pesa kwa mfuko, hakuna kazi. Mnamjua? Mnajua gavana mpya anaitwa nani? Tim Wanyonyi. Huyo ndio gavana mpya. Ni gavana mchapakazi, ni gavana ambaye anajua anatoka wapi. Yeye ni manager, yeye ni gavana ambaye sisi watu ya Bungoma lazima tukae na huyo ili pengine sio haraka hako hekimi ya hapo. Mimi hapana nataka vitu kama hiyo. Na naambia naona Biblia wewe, Biblia. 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 Naona Biblia wewe. Nasikia wewe huko huko. Usiende huko, wewe tembea hapa na utembee na mimi. Okay, ende huya. Haya. Aita ya huya. Kama unajua huenda Mubei. Naona wao Yesu awe kiongozi aina gani? Kwa nini uobe bandu bano bosi oluyo mulaisikie wewe kama kuwa noli? Wewe unapewa kidogo unakula, na hao wanakula nini? Nyinyi mnakula nini? Sasa unasikia huyo ni ya tumbo, aina ya hulia. Sisi tunataka mtu yule ambaye atajenga Bungoma County. Wamama aweke pesa kama table banking ya wamama wetu, mabibi zetu. Vijana, a create industry ya employment ya vijana wetu. Hiyo ndio tunataka. Na yeye ni investor katika Bungoma hii. Huyo Tim ni investor mkubwa, si ati mtu ati hivi hivi. Hapana. Nataka mtu yule ako na pesa, sio mtu ambaye anaenda kuanza kuiba kabla kutengeneza kaunti. Nataka a create employment kwa vijana. Hiyo ndio gavana tunataka, si ati ile ya na gasipurupu ebere, hapana. Tunataka mtu ambaye ni mkakamavu, mtu anajua kanisa ni nini, mtu anajua wamama ni nini, mtu anajua wazee ni nini, mtu anajua hii kaunti inatoka wapi na inaenda wapi, na sio mwingine, ni Tim Wanyonyi. Ndio. Na msimame na William Ruto tuta. Embole.